Habari wapendwa wangu, karibuni sana katika video ya leo ambapo siku zote tunashirikishana mambo ambayo yanatupa mafunzo mbalimbali ya maisha na kutusaidia pia tuweze kupata maendeleo na kuziona fursa zinazotuzunguka. Karibu sana katika video ya leo, naitwa Anna Claire Shija. So kuna huyu mama ambaye alikuwa ameolewa na kwa miaka kadhaa, na katika kipindi chote hicho alikuwa anahangaika kuweza kupata mtoto wa kwake yeye mwenyewe, lakini bila mafanikio. Kwa hiyo baada ya muda mrefu kupita na kujaribu kutumia, unajua Kiafrika sisi tuna dawa zetu za asili, kajaribu kutumia dawa za asili kwa muda mrefu, lakini bado hakuona matokeo. Kwa hiyo wakashauriana yeye na mume wake aweze kwenda kufanya vipimo hospitali kuweza kugundua iwapo kuna tatizo lolote ambalo linasababisha yeye ashindwe kushika ujauzito. Kwa hiyo akaenda hospitali na baada ya vipimo vya mara kadhaa akaambiwa na daktari kwamba ana tatizo katika mfuko wake wa uzazi na mfumo mzima wa uzazi. Kwa hiyo hawezi kushika mimba kwa namna yoyote ile, kwa sababu hata akishika mimba, hata akija kufanikiwa kusaidika kimatibabu kuweza kushika mimba na akafanikiwa kushika mimba, lakini mimba hiyo haitaweza kukua katika mfuko wake wa uzazi kwa sababu mfuko wa uzazi una shida. Kama ambavyo jamani tunafahamu, unapokuwa umejikuta unapewa majibu kwa daktari, majibu ambayo hukuyatarajia, kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo la kuhuzunisha. Kwa hiyo alipewa taarifa hizo, na kama mwanamke unajua sisi wanawake ndio walezi, sisi ndio tunaojifungua. Kwa hiyo inakuwa ni more emotional kuliko hata kwa upande wa mwanaume kuambiwa kwamba una tatizo la kimaumbile ambalo litakupelekea kushindwa kupata watoto wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo njia pekee aliyoambiwa itawezekana kuweza kupata watoto ni kwa kutumia watu wengine kwa njia ya kitaalamu ambayo siku hizi inaitwa surrogacy. Yaani mtu mwingine anabeba ujauzito na kujifungua kwa niaba yako, lakini vinasaba vyote vinakuwa ni vya kwako na vya mume wako. Kwa hiyo sasa, kwa amerudi nyumbani yeye na mume wake wakiwa wana taarifa hizo mbaya na wakiwa katika huzuni kubwa sana. Baada ya siku chache aliamua sasa kushare na familia yake kwamba jamani, nimepewa majibu haya. Nimepewa majibu haya na kwa hivyo sijui nini cha kufanya. Na huyu alikuwa ni dada mkubwa na kuna wadogo zake wengine ambao alikuwa nao, wadogo zake wa kike wawili ambao tayari walikuwa wameshaolewa na wao na wameshafanikiwa kupata watoto. Kwa hiyo yeye pamoja na kwamba alikuwa ni mkubwa ndani ya familia yao, lakini alikuwa kwa sababu amekaa muda mrefu bila kufanikiwa kupata watoto, wadogo zake wakapata watoto kabla yake. Kwa hiyo akashare nao pamoja na mama yake na baba yake, lakini katika hii familia ambayo huu dada anatokea, walilelewa katika malezi mazuri sana na wazazi wao. Malezi ya upendo, walipendwa sana na wazazi wao. Wazazi wao walijitahidi kuwatimizia mahitaji yao yote na kuwaonyesha upendo kama wazazi. Sio tu kuwatimizia mahitaji ya kimwili, lakini walionyesha upendo kwa watoto wao. Walionyesha kwamba watoto wao ni wa thamani kwao wao wazazi. Na walihakikisha kwamba wanajenga upendo huo uwe mkubwa sana pia kati ya watoto wao kwa wao. Kwa hiyo ni aina ya familia ambayo mmoja akipata tatizo, basi kila mmoja hilo tatizo analibeba kana kwamba ni la kwake, na anapambana kuona namna ambavyo anaweza akasaidia katika kutatua tatizo hilo. Ni watu ambao wako karibu sana, wanashirikiana kwa mambo yote, wana upendo wa hali ya juu kweli kweli. Yaani ile tafsiri ya kwamba huyu ni ndugu yangu Na kwamba chochote ambacho kitanipata, kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya, atakuwa yuko pamoja na mimi katika mazingira yote. Basi ndio ilikuwa tafsiri ya familia hii. Kwa hiyo baada ya huyu dada kueleza mambo haya, wadogo zake mara moja hawakusita kuanza kuwaza kwamba kama iko njia ya wewe kuweza kubebewa ujauzito na mtu mwingine kwa njia ya surrogacy kama ambavyo madaktari wamesema, basi mimi niko tayari. Huyo ni mdogo wake mmoja anaanza kusema hivyo. Mimi niko tayari kukubebea ujauzito. Huyo alikuwa ni mdogo wake mdogo zaidi. Halafu kuna mwingine tena akadakia akasema, hapana, wewe umezaa mtoto mmoja tu, mimi nimeshazaa watoto wawili. Mimi ndiye nitakaye kuwa mtu sahihi zaidi kuweza kumbebea huyu ujauzito kuliko wewe. Kwa hiyo yani wakawa hawa dada, hawa wadogo zake wawili wa kike wanagombania kumsaidia dada yao kwa njia ya kimatibabu ili aweze kufanikiwa kupata mtoto wake yeye mwenyewe. Ni jambo ambalo dada yao lilimgusa sana. Alilia kwa furaha kuona kwamba namna ambavyo wadogo zake wamelipokea hilo jambo na hawakutaka kukaa katika kuhuzunika na kusikitika kwamba imetokea hivi, bali walishikamana naye na kuangalia kwamba option gani inawezekana na ni kwa namna gani wanaweza kumsaidia. Kwa hiyo walijitoa kwa 100%. Basi wakawa wamekubaliana sasa kwamba huyu ambaye walikubaliana, ambaye ni mdogo wake anayemfuata ukiachana na yule mdogo zaidi wa mwisho, wakawa wamekubaliana sasa waende hospitali na taratibu za vipimo na taratibu nyingine za kuwezesha hiyo surrogacy kuwezekana basi ziweze kufanyika. Wakaenda hospitali na kwenda hospitali ilitakiwa sasa warudiwe tena kufanyiwa vipimo. Kwa hiyo huyu dada mkubwa aliyekuwa anaonekana ana shida akarudiwa kufanyiwa vipimo, lakini na huyu ambaye anatarajia kumbebea ujauzito pia na akafanyiwa vipimo mbalimbali kuangalia afya yake iko vipi. Sasa huyu dada mkubwa alivyorudiwa kufanyiwa vipimo, wakaanza kugundua tena mbona mambo tofauti. Mbona haonyeshi kwamba ana tatizo lolote katika mfumo wake wa uzazi? Mbona mfuko wake wa uzazi hauonyeshi kwamba una hitilafu yoyote ya kushindwa kubeba ujauzito yeye mwenyewe? Kwa hiyo wakapewa majibu ambayo ni tofauti kwamba huu ni mtu ambaye anaweza kupewa matibabu ya dawa ili kumsaidia kuweza kushika ujauzito. Na hicho ndicho ambacho kinatakiwa kufanyika. Lakini kwa maana ya kusema kwamba mfuko wake wa uzazi hauwezi kabisa kubeba ujauzito, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo ikaleta tena majibu tofauti hiyo hospitali. Wakalazimika kwenda hospitali nyingine na nyingine, wakafikisha kama tatu, na majibu yote yakawa yanafanana na haya ya kwamba hana tatizo la kumfanya ashindwe kabisa kuweza kupata mtoto wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo baada ya taarifa hizo, lile zoezi la kufanya surrogacy lilibidi lisitishwe kwanza, afanye matibabu ya kumwezesha kupata mayai ya kutosha na kuweza kujaribu tena kupata ujauzito. Na baada ya muda mfupi tu wa yale matibabu kama miezi 6, alifanikiwa kushika ujauzito na baada ya muda akaweza kufanikiwa kujifungua mtoto wake wa kwanza akiwa mwenye afya njema, na tena alikuwa na ujauzito ambao haukuwa na complications za aina yoyote. Wadogo zake walifurahi sana, mume wake alifurahi sana, familia nzima ilifurahi sana. Sasa nini na ambacho natamani tujifunze kupitia video hii ni kwamba kama ndugu tunatakiwa tushikamane sana, tunatakiwa tupendane sana. Undugu wa miaka ya sasa hivi unazidi kufutika kidogo kidogo na unazidi kupotea. Yaani ndugu badala ya kushikamana, zamani ilikuwa mtu akiitwa huyu ni ndugu yangu, yaani ni watu kweli wanashikamana kama hawa ambavyo nimewaelezea hapa. Lakini undugu wa sasa hivi imekuwa ni nusu ndugu ni nusu adui kwa mwenendo wa jamii yetu unavyokwenda. Watu wengi hatupendani, watu wengi hatutakiani mema, Watu wengi hatusaidiani kama ndugu. Watu wengi tunaombeana mabaya kama ndugu. Ni kitu ambacho kinasikitisha, ni kitu ambacho kinafedhehesha. Zamani ilikuwa mtu ukipatwa na tatizo, wa kwanza kumfikiria kwenda kumwelezea shida zako ni ndugu yako, kwa sababu unajua atalibeba jambo lako kama la kwake na atakusaidia kadiri iwezekanavyo. Hii sasa hivi imekuwa ni kinyume, unaona bora ukamweleze rafiki kuliko kumweleza ndugu yako, kwa sababu ya mahusiano ambayo yanakuwa sio mazuri, mahusiano ambayo sio ya upendo, mahusiano ambayo sio ya ukaribu. Tujitahidi ndugu zangu, wapendwa wangu hapa, kuhakikisha kwamba tunaboresha mahusiano na ndugu zetu. Na pale ambapo kunajitokeza tofauti, tujitahidi kuziresolve tofauti hizo kwa upendo bila kuacha dosari, bila kuacha maumivu, bila kuacha alama ambazo ni mbaya, ambazo zitatufanya tushindwe kuhusiana tena vizuri. Dunia ya sasa ina mambo mengi na kuna faida kubwa sana ya ndugu kushikamana, kuna faida kubwa sana ya ndugu kupendana, kuna faida kubwa sana ya ndugu kushirikiana na kutakiana yaliyo mema katika hii dunia ambayo imejaa watu wengi walio waovu. Turudi kule kwenye ndugu kuwa ndugu kweli, ndugu kufaana, na sio tu ndugu yani kuwa ndugu kwa sababu ni ya damu tu, tumezaliwa katika ukoo mmoja, si tumezaliwa katika familia moja, basi ndo tunajiona ni ndugu, lakini tunakuwa hatuna ile maana halisi ya undugu, hasa inapojitokeza matatizo na changamoto za aina mbalimbali za kimaisha. Please, kama umetazama hii video na hauja subscribe, naomba subscribe, nipe hii video like ili community yetu hapa iendelee kukua na tuendelee kushare mambo mbalimbali. Asante sana kwa kutazama mpaka hapa na kutakia all the best, na karibu tena katika video inayofuata.